Karibu ndugu mpenzi msikilizaji wa simulizi zangu. Leo nakuletea simulizi nzuri inayemhusu kijana mmoja ajulikanaye kwa jina la Ostadhi Mudi. Ostadhi Mudi ni kijana ambaye amesoma nchi nyingi, amesoma dini na dini anaifahamu vizuri kabisa. Ostadhi Mudi amesoma Misri, Ostadhi Mudi amesoma Saudi Arabia, Ostadhi Mudi amesoma Katari, Ostadhi Mudi amesoma Irani pamoja na Iraki. Ostadhi Mudi katika mtaa wao watu wengi umwamini kwa uaminifu wake. Ostadhi Mudi ni kijana ambaye anaaminika na kila mtu. Lakini kutokana na umri wake, Ostadhi Mudi alikuwa bado hajafanikiwa kupata mke. Ostadhi Mudi alifungua darasa la kufundisha vijana, watoto pamoja na darasa la kina mama. Ostadhi Mudi, kama kichwa chako kigumu, basi kwake ni kama chai tu na mkate. Hukufundisha na huelewa vizuri sana. Basi Ostadhi Mudi alikuwa hivyo na alikuwa anaaminika na ana makuu Ostadhi Mudi. Ostadhi Mudi siku moja wakati anatambulisha darasa lake la kina mama, kina mama wengi walivutiwa na kwenda kusoma kwake, na wengi walipata faida kwa kusoma kwake, kwani Ostadhi Mudi aliwafundisha vizuri sana na kila kitu kilikuwa kinakwenda sawa. Baada ya miezi kadhaa kupita, darasa la Ostadhi Mudi lilikuwa likisikika na kupewa sifa kubwa kiasi kwamba kila mmoja alikuwa ananufaika juu ya darasa hilo. Watu kutoka bara, kusini na kaskazini walikuwa wanamiminika kwenda kusoma kwa Ostadhi Mudi, na hasa darasa la kina mama walikuwa wanapenda sana masomo yake, kwani Ostadhi Mudi akifundisha somo la ndoa, maisha ya mtume na wake zake, basi wewe kama kichwa chako kimetulia na ndoa yako itakuwa imara sana kabisa. Ostadhi Mudi alikuwa ni ustazi mwaminifu mwenye kupenda watu, na Ostadhi Mudi ni kijana mwenye umri wa miaka 22, lakini alibahatika kusoma kote huko. Basi kijana mmoja tajiri ajulikanaye kwa jina la Umari alikuwa ameoa mke wake, na Umari alitamani sana mke wake ajue dini. Siku moja alikuwa anatafuta mwalimu ili mkewe akafundishwe nyumbani kwake. Basi katika kuzunguka zunguka aliwachunguza walimu wengi, akaona hawafai kumfundishia mke wake. Na mke wake alikuwa ni kijana mdogo mzuri, mrembo, mtanashati. Basi yule kijana Umari alikutana na rafiki yake ajulikanaye kwa jina Nasoro, akamwambia, mimi nataka mke wangu asome dini. Nasoro akamwambia, mpeleke kwa Ostadhi Mudi, kwani Ostadhi Mudi ana darasa la kike, watu wa kike wanasoma pale. Kutokana na Umari ana pesa nyingi sana, akasema, naomba unipe namba ya Ostadhi Mudi, kwani mimi sihitaji mke wangu aende katika darasa la kina mama, bali nahitaji Ostadhi Mudi aje kunifundishia mke wangu nyumbani, nitamlipa pesa yoyote atakayehitaji. Basi hali ilikwenda hivyo. Nasoro akampatia namba yule bwana Umari, na Umari akachukua namba ile. Umari kabla hajamtafuta Ostadhi Mudi, kutoka na Umari alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa. Alisafiri kwenda Dubai mara moja, na huku akamwambia mkewe, Tayari nimekwisha pata namba ya mwalimu ambaye atakuja kukufundisha. Mkewe akamwambia hakuna shida, mimi nipo na nakusubiri uende urudi ili umwite na kunitambulisha ili nianze masomo. Basi Umari akaendelea na shughuli zake huko Dubai, akanunua biashara zake nyingi tu, na baadaye akarudi baada ya wiki moja na kuendelea na shughuli zake. Siku moja alikuwa amekwenda kupumzika nyumbani baada ya pirikapirika nyingi za kutafuta riski, ndipo alipoona hii ni fursa sasa ya mimi kumtafuta Ostaz Mudi. Basi Umari akachukua namba yake akiwa sebreni, yeye na mkewe wakampigia Ostaz Mudi. Alo, habari Ostaz Mudi, salamu alaikum. Wa alaikum salama shekhe. Naongea na nani mwenzangu? Mimi naitwa Bwana Umari. Naam Umari, lete habari. Mimi bwana nina jambo langu, nina mke wangu nataka asome masomo ya dini. Akajibu Ostaz Mudi, hakuna shida, mlete tu katika darasa la kina mama hapa aje kusoma. Umari akamwambia hapana, mimi mke wangu sihitaji atoke, hivyo nilikuwa nahitaji nikuelekeze nilipo, nikuagizie pikipiki kufate ili uje tuzungumze vizuri. Ustaz Mudi akamwambia Umari, basi hakuna shida, nitafute baada ya magharibi then nitakuja. Basi Umari akafurahi sana kusikia majibu ya Ustaz Mudi. Akamwambia sawa, najua atakapokuja utapata faida sana, kwani Ustaz Mudi ni kijana mdogo lakini ana sifa nzuri sana za ufundishaji. Wakina mama wengi waliofundishwa na Ustaz Mudi wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa, hasa katika swala zima la dini pamoja na ndoa zao kiujumla. Kwani Ustaz Mudi hufundisha jinsi Mtume alivyokuwa akiishi na wakeze na mahaba aliyokuwa nayo kwa wakeze pamoja na watu wa kawaida. Basi mambo yakaenda hivyo. Baadaye, baada ya kufika muda wa magharibi, ndipo Umari akampigia tena Ostaz Mudi ili kupata kujua kitu gani kinachoendelea. Basi Ustaz Mudi alipokea simu na kumruhusu Omari amfate. Basi Omari aliagiza pikipiki ikaenda kumfuata Ustaz Mudi, na ilipomfuata akaletwa mpaka pale nyumbani kwa Umari. Ustaz Mudi alipelekwa kwa tajiri huyo mkubwa mwenye jumba la kifahari lenye kila kitu, swimming pool, magari kama unavyoona simu vile. Yaani ana magari zaidi ya 8 na aina tofauti na magari ya gharama sana. Lakini Umari alikuwa ndiyo ameoa mke wake wa kwanza ambaye anaitwa Bi Zureha, mzuri kabisa, ni mrembo na mtanashati na kijana mdogo tu. Hata Umari naye ni kijana wa wastani. Basi maisha yakaenda hivyo. Umari akamkaribisha Ustaz Mudi. Ustaz Mudi alishangaa sana kuitwa na tajiri mkubwa ambaye anamsikiaga hata kwenye matangazo kwamba huyu ni tajiri kuliko. Basi Ustaz Mudi alipokwenda ndani kwa Umari, Umari akamwambia, Ustazi, najua una darasa la kina mama, lakini naomba uje kunifundishia mke wangu hapa nyumbani, kwa sababu huyu anakaa tu nyumbani hapa na mimi ndio lengo langu akae hapa. Basi Ustaz Mudi akamwambia sawa, tukipatana vizuri hilo litakuwa hakuna shida. Akamwambia basi panga muda wewe mzuri ambao unahisi kwamba muda huu utakufaa, alafu mimi nitakukabidhi pesa utakayotaka. Ustaz Mudi akamwambia sawa, kwa hilo si tatizo hata kidogo, mimi nitajitahidi kadri ya uwezo wangu. Umar akamuuliza Ustaz Mudi, shingapi unataka wewe ili nikulipe upate kumfundisha mke wangu? Akamwambia mimi kwa mwezi nataka shilingi 100,000 tu.
Basi Umar akamwambia, sawa, mimi nitakupa shilingi 300,000 na usafiri wa bodaboda ya kukufata na kukurudisha ni juu yangu. Hivyo usiwe na shaka ustazi, nahitaji mke wangu apate elimu nzuri. Basi Ustaz Mudi akakubaliana naye Umari. Umari papo hapo akamkabidhi shilingi 300,000 pamoja na 200,000 kwa ajili ya usafiri, kwa maana alitoa shilingi 500,000 ili mradi Ustaz Mudi aanze kazi yake kesho ama kesho kutwa. Basi Ustaz Mudi akamwambia, sawa, mimi nitakuja kwa kuwa umenikabidhi na shukuru, basi nitakuja inshallah. Sawa, siku ikapita na kila mmoja akaelekea kwake na Umari akabaki na mke wake. Mambo yakaenda hivyo. Ustaz Mudi akampigia simu Umari kumwambia vitabu vinavyohitajika, na Umari akatuma pesa ili kesho Ustaz Mudi anapokuja kuanza darasa aje pamoja na vitabu hivyo. Mambo yalikwenda hivyo na maisha yao yakawa yanakwenda hivyo baina ya Umari na mkewe pamoja na Ustaz Mudi. Wameshaunga urafiki na udugu kwa ajili ya kupata elimu. Basi mambo yakaenda hivyo. Ilipofika kesho yake, Ustaz Mudi akaja kama ilivyo ada. Ilikuwa mida ya saa 1:30 hivi. Akaingia pale na kuanza kutoa darasa kwa mke wa Umari. Na Umari alikuwepo siku hiyo. Alifurahishwa sana na darasa lile, kwani Ustaz Mudi alikuwa akifundisha taratibu na kila swali hulijibu kwa ufanisi mkubwa kabisa. Basi Umari alifurahi na kuona sasa hapa nimepata mwalimu wa kumfikisha mke wangu safari ninayoitaka. Tukumbuke Omari ni mfanyabiashara mkubwa sana, mara nyingi husafiri. Basi zile siku tatu za mwanzo alikaa pamoja na mkewe na walisoma kwa pamoja. Lakini baada ya siku tatu Omari alipaswa kusafiri kuelekea nchini Dubai, na baada ya hapo ataelekea Marekani kwa ajili ya miradi yake kiujumla. Basi Omari akamwaga Ustaz Mudi kumwambia, mimi kesho nasafiri, ila wewe njoo kama kawaida, endelea na darasa. Umari alimwamini sana Ustaz Mudi, na Ustaz Mudi huwa ni mwaminifu kwa watu na hana tatizo. Ustaz Mudi ni ustaz wa ukweli, mwenye elimu kubwa na ana uwezo mkubwa sana. Basi mambo yakaenda hivyo. Kesho yake Omari akasafiri. Muda wa uvofika wa darasa, Ustaz Mudi akaja kumfundisha mkewe na Omari. Darasa lilikuwa zuri sana, kwani Ustaz Mudi alikuwa na sauti nzuri ya kusoma Qur'ani. Akawa anamfundisha tartili kwa lugha nzuri ya Qur'ani, rafidhi nzuri kabisa. Na vivyo hivyo mkewe na Umari akawa anasoma vizuri kabisa. Basi Ustaz Mudi aliona ni wakati mwafaka sasa wa kumpa elimu kubwa binti huyo, kwani kichwa chake kilikuwa chepesi. Mambo yakaenda hivyo. Kila siku Ustaz Mudi akawa ni kawaida yake kuja kumfundisha mke wa Umari, na alimfundisha kwa uzuri na kwa uadilifu zaidi. Basi kama unavyojua tena, binadamu ana mapungufu yake. Yule mke wa Umari, kadri alivyokuwa akimzoea Ustaz Mudi, ndivyo kadri tamaa ya kimaumbile ilikuwa ikimjia. Lakini alishindwa kumwambia chochote kwa sababu alikuwa anamheshimu na kumwogopa kuona kwamba ataniona ni mtu wa aina gani. Basi masomo yalikwenda kadri ya siku zilivyokuwa zikisonga mbele. Masomo hayo yakaenda kwa muda mrefu. Baadaye Umari kutoka Marekani akarudi na biashara zake na kuendelea. Basi Umari na mkewe wakawa wanaendelea tena kusoma kwa pamoja, lakini alimkuta mkewe amefika mbali na masomo yalikuwa yamemfikisha mbali. Basi Umari kama kawaida yake ana muda mrefu wa kukaa Tanzania na kuishi nyumbani pale. Baada ya siku 4, Umari alisafiri tena kuelekea Uingereza na kwenda kutafuta biashara huko nchini Jerumani. Ustaz Mudi kama kawaida anaonyesha uadilifu na utendaji wake wa kazi. Mke wa Umari sasa elimu imepamba moto. Walipofikia sehemu fulani ya elimu hiyo, Ustaz Mudi alimwambia mkewe Umari kwamba sasa tunakuja katika masomo yanayohusiana na maisha ya ndoa. Basi mkewe Umari baada ya kusikia kwamba kesho tunasoma masomo yanayohusiana na ndoa, mkewe Umari alifurahi sana somo hilo, kwani aliliona ndiyo somo mwafaka la yeye kulitumia katika ndoa yake. Lakini moyoni mwake alikuwa akivutiwa sana na Ustaz Mudi. Hivyo mkewe Umari alikuwa anamtamani Ustaz Mudi kama mwanadamu. Hivyo basi alikuwa anashindwa ataanzaje. Basi siku inayofuata likaanza somo linahusiana na maisha ya ndoa, jinsi gani mwanamke anahitaji kuishi na mwanamume vizuri ili mradi maisha yawe mazuri na yasonge mbele. Mambo yakaenda kama yalivyopangwa. Ustaz Mudi akaanza kulifundisha somo lile. Ustaz Mudi akaanza na namna gani mwanamke anaweza kuishi na mumewe kwa kumwandaa vizuri, kumheshimu na kadhalika. Akaendelea kufundisha tabia njema za mke mwema. Alifundisha vitu vingi sana kwa wiki ile, kiasi kwamba mkewe Umari alipata elimu kubwa na kuongeza uwezo mkubwa wa kielimu kwa siku hiyo na kujiona sasa amekamilika. Kama ilivyo ada, Ustaz Mudi si mchoyo wa elimu yake. Basi wiki linalofuatia ikafika somo sasa linalohusu kitanda cha mwanamke. Basi hapo ndipo somo lilipomuingia barabara mkewe na Umari. Ustaz Mudi akafundisha namna gani mwanamke anatakiwa amwandae mumewe mara tu wanapokuwa wanataka kuelekea katika tendo la ndoa. Ustaz Mudi akafundisha somo hilo, na ni kweli somo hilo lipo linafundishwa ili mradi mwanamke ujue jinsi gani ya kumuhendo mume wako na kumthamini na kuonyesha hali njema juu ya mahaba ya mumeo. Basi Ustaz Mudi akafundisha somo hilo. Lakini kama haitoshi, Ustaz Mudi alifundisha kitanda cha Mtume kilikuwaje. Basi Ustaz Mudi alifundisha mahaba, jinsi ya kumeki romance katika dini na kufanya vitu vinavyomfanya mumeo avutiwe. Basi Ustaz Mudi akawa anatoa darasa hilo. Mkewe na Umari ameshibishwa elimu na ameanza kuona sasa kumbe Ustaz Mudi ana vitu vingi adimu kuliko hata mumewe Umari. Basi maisha yakaenda hivyo. Kadri masomo yalipokuwa yanakwenda, yule mkewe Umari akawa anazidi kumpenda Ustaz Mudi na kuona masomo anayompa yanahitaji vitendo. Basi alikuwa hawazi kuwa kwamba mume wangu akirudi ndio nimuonyeshe. Yeye alikuwa anatamani vile vitendo anavyofundishwa na Ustaz Mudi ndio vile vitendo vya yeye kuvifanya. Basi wiki inayofuatia Ustaz Mudi akawa anafundisha jinsi gani mwanamke anapoingiliwa na mumewe afanye nini, na baada ya kuingiliwa kitu gani kinafata, na aende wapi baada ya kumaliza tendo, amfanyeje mume wake. Yani kiujumla kitanda kizima kimefundishwa katika ustadi wa hali ya juu, jinsi gani ya kuanza tendo, kumaliza, katikati, mwisho, mpaka kufikia kikomo cha tendo hilo. Basi somo hilo lilimuingia sana mkewe na Umari, na kiasi kwamba alipagawa sana, na ukizingatia mumewe Umari yuko nje ya nchi anapambana na maisha. Waswahili husema jambo moja tu, na si Waswahili, ni taratibu nzima za vitabu. Wanapokaa watu wawili, mwanamke na mwanamume, wasiokuwa na haramu juu yao, yani sio dada yako wala sio mama yako, basi watatu yao anafata ni Ibilisi. Basi Ibilisi alianza kutumia nafasi hiyo ili kumrubuni mkewe na Umari na ili kumdhibiti Ustaz Mudi na kumharibia CV yake. Basi Ibilisi alianza kutumia nafasi hiyo taratibu. Sasa siku moja Umari bado yuko Dubai, anaendelea kupambana na maisha. Wakati huo mke Umari ndiyo siku ya somo, akajipara vizuri, akafanya manukato kama vile somo lilivyokuwa likieleza. Lakini siku hiyo mke Umari mule ndani alikuwa yuko tofauti, na ukizingatia anaishi peke yake mule, hakuna mtu yeyote yule katika jumba lote la kifahari. Basi Ustaz Mudi alipokwenda alimkuta siku hiyo mke Umari amevaa nguo laini sana, na mke Umari ni mashallah, Mungu amemjalia, ana maumbile mazuri, ana macho gorori, ana sura ya kike haswa yenye kuvutia. Basi wakati Ustaz Mudi amebonyeza kengele, mke Umari alitoka na kwenda kufungua. Wakati anafungua geti, akatangulia yeye kuelekea sebreni, na Ustaz Mudi akawa anamtazama mke Umari, lakini akatazama macho chini. Lakini kwa hali aliyoiona siku ile, Ibilisi alimlazimisha atazame macho yale kwa makini. Pale ndipo Ustaz Mudi alipoona kumbe mkewe na Umari si mchezo mchezo, mashallah, ameumbika, mwenye shepu na kila urembo, jicho na kadhalika. Basi Ibilisi akaingilia gemu hiyo. Ustaz Mudi alipofika sebleni alikaa chini huku akisikitishwa na kumwomba Mungu amnusuru katika hali ile. Lakini tena Ibilisi ana nguvu zake. Basi mke Umari siku hiyo alikuwa ana hata haja ya kusoma. Siku hiyo yeye aliamua tu amtege Ustaz Mudi. Basi mke Umari aliingia ndani. Alipofika karibu na chumbani kwake, mlangoni, aliamua tu kupiga kelele kana kwamba mtu amedondoka. Naumia ustazi, ustazi njoo, naumia. Ustaz Mudi akashtushwa sana, akamwambia, nini tena shemeji? Njoo, nimekwambia njoo, naumia. Basi Ustaz Mudi akakimbia haraka sana, akajua kana kwamba mke Umari ameumia. Basi Ustaz Mudi alikwenda. Alipofika pale akamkuta mke Umari amekaa chini huku akishika mguu wake. Basi Ustaz Mudi kwa kuwa amejua shemeji yake ameumia na yeye pia anaogopa kumshika mke wa mtu bila ruksa, akamwambia, he, umeumia wapi shemeji yangu? Ustaz Mudi akamuuliza mke na Umari. Mke na Umari akamwambia, nimejikwaa hapa mguuni, hebu shika hapa. Ustaz Mudi akaona sasa huu mtihani, nashikaje mke wa mtu bila ruksa? Basi Ustaz Mudi tena Ibilisi naye akamshawishi, akaanza kushika ule mguu na kuona wapi alipoumia mkewe Umari. Kumbe mke Umari alikuwa na ekti tu, hakuumia kokote, alikuwa na ekti tu ili mradi apate kumshawishi Ustaz Mudi kwa kuwa alikuwa akimpenda sana. Basi mke Umari, wakati mkono wa Ustaz Mudi umeenda kushika maeneo ya kiganja chake cha mguu, hapo ndipo alisisimka sana na kuanza kumkamata kichwa Ustaz Mudi na kuchukua mkono wake kuupeleka maeneo ya mapajani, ambapo Ustaz Mudi sasa akashtushwa kidogo. Akamwambia shemeji, mbona unanipeleka huko? Akamwambia na huku pia nimeumia, hebu peleka mkono wako. Da, akasikia sauti ile nzuri ya kipwani pwani. Ustaz Mudi sasa akaingia katika majaribu. Ustaz Mudi akapeleka mkono, mke Umari tena akapeleka mkono mahala ambapo si pa kawaida. Ukipashika basi hata uwe nani lazima ubadilike kifikra na kimaumbile. Basi Ustaz Mudi tena mambo yakawa mazito kwa upande wake, na mke wa Umari akazidi kumsogeza Ustaz Mudi na kuanza kumpeleka mdomo wake na mdomo wa Ustaz Mudi kugongana na kuanza vile vitendo ambavyo alivisoma kwa Ustaz Mudi taratibu, mambo yakaanza. Da, Ustaz Mudi akajikuta anatoa kanzu na kuweka pembeni. Ustaz Mudi akajikuta anavutwa taratibu katika kitanda cha mke wa Umari. Basi akafanya lile tendo na wakaendelea na lile tendo. Basi tendo siku hiyo lilikuwa la mafundi watupu waliosoma na kujua vitabu vinatakaje katika tendo la kitandani. Hapo ndipo Ustaz Mudi ameanza kushawishiwa na Ibilisi ili mradi apotoke na watu washindwe kumwamini juu ya elimu yake. Hapo ndipo tunajifunza jambo kubwa ndugu yangu. Lakini kabla sijaendelea, nikukumbushe jambo moja mpenzi msikilizaji. Kama ndiyo mara yako ya kwanza kujiunga katika chaneli yangu, na kuomba ukliki button nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu. Basi nini kiliendelea? Tendo lile likaendelea, Ustaz Mudi akawa analifanya pamoja na yule mkewe Umari. Basi mahaba yakazidi. Baada ya tendo lile wakaenda kukoga huku wakiona aibu wote kwa pamoja. Lakini kama unavyojua tena, Ibilisi ana nafasi kubwa zaidi. Akamwambia mke wa Umar, akamwambia Ustaz Mudi, usiwe na shaka, tumeteleza tu, tutamuomba Mungu msamaha, sawa? Ustaz Mudi naye akaingia kwenye mshawishi akamwambia, da, haya bwana, tutafanyaje tena? Ndio tushakuwa wanadamu na haya ndio maumbile. Basi wakaenda kukoga kwa pamoja. Ustaz Mudi kwa kuwa alikuwa hajaoa na alikuwa na vitu vingi katika mwili wake vinahitajika, basi Ustaz Mudi huko huko msalani akaanzisha mechi nyingine na akaanza kutumia ufundi wake wa kielimu ya kitandani katika sehemu isiyokuwa sahihi kabisa. Basi Ustaz Mudi ndipo alipoanza kuteleza, akaanza kuonyesha mapenzi motomoto kwa mke wa Umari. Wakati huo Umari yuko nje amekwenda zake kikazi, na kipindi hicho Umari amekaa muda mrefu sana, sasa takribani mwezi mmoja ama mwezi mmoja na nusu. Basi Ustaz Mudi baada ya hapo akaondoka. Mkewe wa Umari, kwa kuwa mume wake alikuwa ni tajiri sana, basi alichukua kama shilingi 600,000 hivi akamkabidhi Ustaz Mudi. Hapo ndipo maisha yakaanza kimtindo huo. Ustaz Mudi alirudi nyumbani kwao huku akiwa na mawazo sana, akawaza vitu vingi sana vilivyotokea, lakini akawa amenogewa na yule mke wa Umari, kwani ni mwanamke mwenye shepu mzuri na mwenye kuridhisha. Basi Umari kipindi hicho yuko Dubai, yuko anaendelea na biashara. Basi Ustaz Mudi alikuwa akimwaza sana mke wa Umari, na alijikuta kwamba da, huyu ni mwanamke hasa wa kufanya naye tendo. Basi Ustaz Mudi tena akawa ndio tabia yake, Ibilisi tena akawashika mkono. Basi wakawa wakienda pale wanafundishana. Baada ya hapo, kwa kuwa hakuna mtu, basi wanakwenda bafuni taratibu na wanakoga na kuanza kuingia katika chumba na kuendelea kufanya mambo yao. Basi ikawa hiyo ndiyo desturi ya Ustaz Mudi, akifanya mambo hayo kimya kimya. Wakati huo ameshawishiwa na mwanamke ambaye ni mkewe Umari. Mambo yakaenda hivyo. Baada ya miezi kama miwili hivi, Umari akarudi kutoka Uingereza na Dubai alikokwenda kutafuta biashara. Basi Umari aliporudi alimkuta mke wake amefika mbali sana kimasomo, kitendo ambacho alifurahi sana na Ustaz Mudi pia walifurahi kwa pamoja. Lakini Umari hakuwa hata na shaka yoyote, kwani alimwamini sana Ustaz Mudi na hakuwa na hata mashaka naye hata kidogo, kwani alijua tu Ustazi ni mwaminifu na hana tatizo juu ya mkewe. Basi maisha yakaenda hivyo. Baada ya siku 3, wakati Umari yuko pale, ama siku 4 hivi, akaona mke wake anaumwaumwa na kutapika. Umari akawa na mashaka kidogo kwamba mbona anaumwa ama ana UTI ama nini. Basi Umari akamwambia Ustaz Mudi asije ndani ya siku 3 kwa sababu watatoka yeye na mkewe. Basi Ustaz Mudi akasema sawa, mimi nitaendelea na darasa langu la wanawake kule madrasani kwangu. Basi Ustaz Mudi yeye akaendelea huku kwa siku 3 na Umari akawa anamtibu mke wake. Walipokwenda hospitali alipima damu pamoja na vitu vingine kuangalia mkojo kama UTI na kadhalika. Lakini Umari alikwenda kwa dokta akamwambia mpime kila kitu kwa sababu nahitaji afya yake ikae sawa. Lakini Umari alipomtaka dokta ampime mkewe kila kitu, hakuwa na maana mbaya na kujua kwamba labda kuna jambo limetokea. Hapana, yeye alitaka mkewe awe na afya njema ili apate kuendelea na masomo vizuri zaidi. Basi Omari akalisema hilo kwa daktari. Baada ya hapo daktari akampima vipimo vyote na baadaye akamwambia nisubirini hapo nije kuwapa majibu yenu. Basi daktari akawa anaendelea na wagonjwa wengine, wakati Umari na mkewe wanasubiri majibu kutoka kwa dokta. Lakini siku hiyo mke wa Umari alikuwa na wasiwasi sana, lakini Umari aliona tu labda ni ugonjwa aliyokuwa nao, labda ndiyo husababisha matatizo hayo. Basi ilipofika pale, dokta akawaita Umari pamoja na mkewe. Kuwaita dokta kama kawaida, akaanza masihara yake. Akaanza kumwambia Umari, naona mambo yamejibu bwana. Umari akashtuka kidogo. Mambo gani tena dokta yalojibu? Akaambia, naona mama mjamzito hapa. Omari akashtushwa kwa sababu hakumwacha mke wake katika hali hiyo, na ukizingatia amekaa kama miezi 2 hivi. Aya. Omari akamuuliza, ujauzito huo wa muda gani? Akaambia, huu bwana una wiki kama 2 hivi. Sasa pale Omari akawa na mashaka na mkewe akashtushwa kidogo na majibu yale ya daktari na kuona sasa mambo yameumbuka. Umari alikuwa ni tajiri mkubwa na mwenye hekima pia. Basi taratibu akamchukua mkewe na akatoka naye na kwenda naye nyumbani. Mkewe alikuwa na mashaka kuona sasa leo ndipo nakuja kupewa talaka. Lakini Umari hakutoa talaka. Umari hakutoa talaka, alikwenda mpaka pale na kurudi nyumbani, akaanza kumhoji vizuri. Mke wangu, mimi na miezi 2 sasa niko nje na ujauzito wako ni wa wiki 2. Sasa mke wangu, ujauzito huo amekupa nani? Mke wa Umari akawa anatetemeka sana kwa kusema anashindwa aseme nini juu ya mumewe. Akamwambia, da, mume wangu nashindwa nisemeje, lakini najua nimekukosea sana katika hili, naomba unisamehe. Umari akamwambia, sawa, lakini siwezi kukusamehe bila kujua kosa gani ulilolifanya. Hebu nijuze tu ukweli, kitu gani kimekutokea mpaka imefikia wakati unafanya jambo ambalo si sahihi. Na je, nani aliyokuruhusu utoke nje? Kila kitu mimi nakupa ndani, chakula kipo, pesa zipo, Nikiagiza tu pikipiki inakuletea chochote unachotaka. Na ndio maana nikamchukua Ustaz Mudi akufundishe humu ndani ili usipate nafasi ya kutoka. Je, ilikuwaje mpaka ukatoka nje na kufanya uchafu huo? Wakati huo Umari anazungumza maneno hayo, ameweka 100% anamwamini Ustaz Mudi, hana hata shaka naye. Umari wakati anazungumza hivyo, mke wake akawa anabubujikwa na machozi na kumwambia kwamba da, we acha tu mume wangu, kweli Ibilisi ana nguvu sana, na hasa mwanamume na mwanamke wakikaa sehemu moja wawili, basi watatu wao ni Ibilisi na chochote huenda kikatokea. Da, Omari akamwambia hebu nijuze basi, hiyo huo ujauzito umeupata wapi? Akamwambia, mume wangu, naomba nikuulize mambo mawili. Je, nitakapokuambia ukweli utanisamehe ama utachukua maamuzi gani? Omari akamwambia, da, nashindwa nisemeje, lakini ni bora unieleze ukweli nipate kujua ili nami nijifunze jambo. Basi yule mwanamke akamwambia, mume wangu Umari, hakuna ulichonikosea, ila mimi ni mwanadamu na nina madhaifu. Siku moja Ustaz Mudi alikuwa anafundisha somo la kitanda cha mwanamke na mumewe. Somo lile nililielewa sana, lakini vile vitu alivyokuwa akivitaja mimi nilikuwa na hamu kubwa, na siku nyingi wewe hukuwepo, basi nikajikuta tu maumbile yangu yanabadilika na kuingiwa na hamu ya mwanamume. Ndipo hapo nikapata ibilisi kesho yake na kumshawishi Ustaz Mudi na nikafanya naye mapenzi. Kusema la ukweli, hajinitamkia yeye kwamba ananitaka, ila mimi kutokana na hamu kubwa na wewe ulikuwa uko mbali, basi nilijikuta tu nimetumia mbinu hiyo na kumshawishi Ustaz Mudi na kufanya naye mapenzi. Umari alishtuka sana, alishtuka kwa kiasi kikubwa sana na kumwambia, kwa maana huo ujauzito ni wa Ustaz Mudi? Mkewe akamwambia, ndiyo, huu ndio ujauzito wa Ustaz Mudi mume wangu, na nakuomba unisamehe sana sana. Omari akadondoka pale pale, akadondoka akazimia. Mke wake akawa ameshikwa na uoga sana, akawa anampepea ili mradi tu ainuke na arikave vizuri. Basi akawa anampepea pale. Baadaye Omari akafumbua macho, akamwambia jambo moja tu kwamba kweli mke wangu umefanya jambo hilo kimakosa, lakini nimekuja kuamini kumbe Ibilisi aangalii elimu ya mtu, wala shekhe ana uwezo mkubwa, wala mtu yeyote. Ibilisi anawapenda sana watu wenye elimu ili awapotoshe. Mimi naamini Ibilisi ndiye aliyempotosha, aliyekupotosha wewe pamoja na Ustazi Mudi, na ndio maana mkafanya tendo hili. Kwa hiyo mimi ninachokiona, siwezi kulea mimba ya mwanamume mwenzangu. Nitampigia Ustazi Mudi aje nikukabidhi wewe talaka zako, ili naye akuoe, kwa kuwa hana mke, basi muendelee na maisha yenu, nami nitatafuta mke mwingine. Mke Umari alilia sana na kububujikwa na machozi na kumwambia, mume wangu nisamehe katika hilo, mimi sikupenda kufanya hivyo, ila imetokea. Umari akamwambia, ni kweli, lakini je, ungelikuwa wewe ungeweza? Mimi siwezi kulea kiumbe cha mwenzangu, hivyo na kuomba sana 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 nimwite Ustazi Mudi ili aje kukuchukua. Basi Umari akampigia Ustazi Mudi. Alipomwambia lile jambo, da, Ustazi alishtushwa sana na kumtaka msamaha Umari amsamehe, kwani naye ni mwanadamu, na hivyo amsamehe, asimchukulie kama yeye ndiyo tabia yake, bali Ibilisi ndiye alitumia fursa hiyo ya kumshawishi. Mambo yakaenda hivyo. Ndugu mpenzi msikilizaji, mimi ndio mtunzi wa simulizi hii ya Ustaz Mudi pamoja na Umari na mke wa Umari. Kikubwa kutunga simulizi hii inamaanisha kwamba tujifunze kwa pamoja, tujue kwamba usimuone mtu ukajua kwamba ana uwezo wa kuzidi kuaminika kiasi hicho, kwani mwanamke na mwanamume wanapokutana Kunakuwa na mambo mengi sana ya kibinadamu. Hivyo basi, hata katika masuala ya masomo usipende kumchukua mwalimu hata wa tuition kumfundishia mwanao wa kike nyumbani kwako wakiwa peke yao. Hata si nyumbani kwako tu, basi usichukue mwanamke na mwanamume ukawachanganya sehemu ya faragha, watashindwa na watafanya jambo ambalo wewe hujawahi kulitegemea. Kikubwa, jambo sahihi lilikuwa ni kumchukua mke wake Omari na kumpeleka katika darasa la kina mama, kwa kuwa wakiwa wengi Ustazi Mudi hawezi kupata ibilisi wa kiasi hicho na kufanya jambo lolote pale, kwa kuwa wako wengi kwa pamoja. Lakini wakiwa wachache ama akiwa mmoja, inakuwa ni rahisi sana ibilisi kuchukua na kufanya jambo ambalo si sahihi. Hivyo basi, Umari pamoja na Ustazi Mudi, naomba msameheane kwa kuwa nyinyi ni wanadamu. Lakini nakuomba mpenzi msikilizaji, tujifunze sote kwa pamoja juu ya tukio lililotokea la Ustazi Mudi na mke wa Umari. Basi usichukue mtu akakufundishia mkeo ama mwanao tuition nyumbani wakati wewe uko mbali. Ikiwezekana wakati wanafundishana na wewe uwepo, ili mradi pasitokee sintofahamu. Na hata namba ya simu basi uwe makini wasije wakapeana, kwani binadamu tuna matatizo na binadamu ni madhaifu. Sisi sio tunaodhibiti mwili wetu, bali mwili ndio unaleta tamaa na kusababisha matatizo yote. Asante kwa kunisikiliza. Ni mimi mwanasimulizi wako najulikanaye kwa jina la Mengi. Karibu sana.